Base kumekauka jo. Kwani Maarifa alipotea nini? Hii kutosoma buda. Ni mtu uteseka. Eish. Yaani base kuna menyezi na siku mbili lakini watu hawaonekani.
Check it out.
Mhm.
Nasemaje?
Ndio huyu.
Uko fiti?
Kabisa.
Naona umetulia tulia hapa.
Umetulia buda, hata Mungu alisema heri wao watuliao wataingia mbinguni.
Oh, kunasemekana hivyo?
Ama nimedanganya? Unajua Biblia pia sio kichwa chetu.
Akili mtu wangu, akili. Unasikia?
Yeah.
Naona leo kumetulia hapa, kwani kukoje?
Ah, leo ni kubaya jo.
Kuko hapa kumekuaje man?
Hapa kwa maana nimeboeka jo.
Kuboeka.
Ah, naona tu umekaa
Nimekuja na maji.
na maji.
Unajua mbona umeboeka?
Sijui, hebu nichapie.
Biblia mtu wangu.
Sasa Biblia inaingilia na hapo.
Kwa nini?
Eh?
Unakumbuka hiyo story ya Jacob?
Mhm.
Ile time alikuwa amekimbia kwao.
Yeah.
Unakumbuka akipatwa na malaika? Kwani alikuwa anafanya nini?
Kwa ametulia?
Si alikuwa ameboeka kwa usingizi?
Oh.
Akili mtu wangu, sawa.
Ene kana flow yenyewe.
Kana flow.
Mm. Anikuulizaje?
Ehe.
Ili sio nasikianga ati sijui vita, vita. Hizi zilianzia wapi hizi vita?
Ati vita.
Eh.
Mtu wangu akili, sawa. Kwa nini?
Aje sasa.
Unajua Gideon?
Na mrada vizuri. Yule ndio pale kwetu ama mgani?
Achana na Gideon wa huko.
Wapi?
Biblia mtu wangu, kumbuka Biblia.
Oh. Eh.
Unakumbuka akitafutanga masoja 300?
Hiyo sasa.
Akiwachoosing out 300.
Mm.
Kwani walikuwa wanaenda kufanya nini?
Sikulima.
Si ni vita.
Sikulima.
Akili mtu wangu. Akili, akili.
Eh.
Kwani unalima na bunduki ama na sword?
Oh, walikuwa na hizo vitu.
Aha.
Na sasa mimi nashangaa.
Aha. Unashangaa nini my friend?
Nilikuwa na dem.
Dem.
Imagine dem amenitoka juu ya boy mwingine.
Ai, umalaya.
Ndio hiyo sasa sijui.
Mtu wangu akili. Kwa nini?
Eh.
Unakumbuka Solomon? Alikuwa na wife wangapi?
Sasa 1,000 ni kweli.
1,000. Akili mtu wangu.
Eh.
Biblia. Unajua kwa nini? Kila kitu hapa duniani inatoka kwa Bible mtu wangu.
Mm. Na ngoja nikupatie story.
Nipe story.
Unaona ule dem, ule bibi ya nani pale jirani yangu?
Ehe.
Imagine ameingiliwa na boy na mzee sasa si.
Wizi ama hata kupiga maji?
Yaani amenini? Amepigwa.
Kwani wewe?
Alafu hiyo nayo nakumbuka story fulani nishaambiwa na mzee ati David.
Eh. David.
Eh.
Si ni hivyo?
Ni kweli.
Ni ukweli.
Kwani
Biblia mtu wangu. Unajua Biblia ni nini? Chanzo cha kila kitu. Chanzo cha mauti, chanzo cha kuprosper.
oh, ndio maana wanasemanga kula neno.
Kule neno unashiba kila kitu, kimwili na kiroho.
Ukikula neno unashiba. Haya, sasa mimi nitaanza kula Bible basi.
Usikule kwa meno, tumia akili mtu wangu, akili, akili, sawa?
Unakulaje sasa? Eh.
Eh.
Na eh.
Mtu wangu, unajua leo nipe maji, nipe maji, nipe maji.
Mm. Ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Leo nilikuwa nimekuja kukuchapia kitu fulani.
Nichapie, nichapie nione. Hebu nionje.
Unaona kwa nini hata serikali inachagua majaji?
Sijui.
Unakumbuka wale 10 judges wa Biblia?
Ah, oh.
Unawakumbuka?
Mm.
Hata hadi Deborah alikuwa judge
Nasinga hata Samuel alikuwa judge.
kabisa. Alafu walikuwa wanakataa ati oh, Chief Justice hawezi kuwa nani? Ati mwanamke.
Si ndio?
Sasa ni nani?
Na mzee uko na akili jo, ungekuwa jaji Kenya.
Akili mtu wangu, Biblia.
Niona mimi kivyangu ningeendelea jo juu.
Mtu wangu, unajua kwa nini mimi si judge?
Sijui.
Unajua kuna kishungi, sawa?
Mm.
Unajua nikienda pale na akili mingi nitawachunga.
Utawachunga.
Na sina kichungi.
Kwani utachunga huko hakuna makondoo ama mambuzi, utachunga nani huko?
Mtu wangu, unajua time.
Oh.
Acha nitakuja kesho nitafute nikuchapie story nyingine, sawa?
Kabisa.
Ni ya njaa.
Njaa.
Yeah, kesho.
Nichapie tu saa hii, saa hii tu.
Hapana, kesho, kesho mtu wangu.
Njaa, sasa njaa
Saizi si ni maji yangu, si ushachapa kiasi.
wa kidogo kidogo.
Eh, mtu wangu akili, akili, sawa?
Kile.
Kesho akili, akili, sawa?
Kile.
Kesho nitafute, sawa?
Sasa. Oh.
And I've seen the promised land.